Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Leo tunaendelea na darasa yetu tukiwa katika hadithi ya 1208 ambayo inasema kuwa wa an Talhata bni Ubaidillah radhiyallahu anhu qala, imepokelewa hadithi kutoka kwa Talha bni Ubaidillah, mtoto wa Ubaidillah, Mwenyezi Mungu amwenye radhi. Talha tulisema kuwa alipokea hadithi 38. Ubaida huyu mtoto wa Ubaidillah, Mwenyezi Mungu amwenye radhi, anasema kuwa jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, min ahli Najdin. Mtu huyu alikuwa anatoka katika watu wa Najd. Mtu huyu zilikuwa thairu rasi, nywele zake zilikuwa ni matimtimu, yaani nywele zake zilikuwa hazikutanwa. Kwa hiyo nywele zake zilikuwa zimekaa hovyo, hazikukaa katika nidhamu ya nywele, ya huku imeenda huku, ya huku imeenda huku. Kwa hiyo nywele zake zilikuwa ni thaira, ni matimtim. Mtu yule nasma'u dawiya sautihi wala nafqahuhu, tulikuwa sisi tunasikia dawiya sautihi, ule mungurumo ule wa sauti yake, ule mungurumo wake ule wa sauti tulikuwa tunausikia, lakini wala nafqahu, wala sisi tulikuwa hatuelewi ma yaqulu, anayoyasema.